Lissu bado ameendelea na makali yake mara baada ya siku ya jana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza moja kati ya mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa inafanyika katika jiji la Dar es Salaam, huku asilimia kubwa ya watu wakitamani kuona nini ambacho atakiongea na kwa namna gani ataweza kuzungumza ama kuizungumzia katiba mpya. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo amekuwa akizungumza kwa mara baada ya hivi sasa kuonekana akiwa ametoka katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kuweza kufuata gari lake, na baada ya hapo akapita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata wasaa wa kuweza kuona ni kwa namna gani Watanzania wanaweza kumchangia kupata gari jipya ambalo litamfanya aweze kufanya harakati zake za siasa vizuri kabisa kupitia gari hilo. Sasa wakati akiwa pale jiji la Dar es Salaam aliweza kuzungumzia kuhusiana na katiba. Kama kawaida yake alizungumza katiba kuhusiana na namna ambavyo Tanzania tutakuwa tunahitaji katiba mpya, huku akiwa anahitaji kuona kila Mtanzania anaweza kupigania haki kwa ajili ya kuweza kupata katiba mpya. Sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika Jumapili Mei 26, 2024 viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dodoma, jijini Dar es Salaam, amesema hivi, nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema katika miaka 17 tangu tulipokutana hapa Mwembe Yanga kuzungumza, ufisadi umekuwa mkubwa zaidi, unatisha zaidi, nchi yetu ipo mahali pabaya zaidi na iko pabaya zaidi kwa sababu ya matokeo ya mfumo wetu wa utawala. Mfumo wetu wa katiba kama unautaka kupata suluhu ya kudumu, suluhu ya kudumu sio muda. Suluhu ya kudumu lazima turudi katika msingi wa utawala wetu, turudi kwenye katiba, tutengeneze katiba inayoua hivi vimungu mungu, tubaki na Mungu mmoja tu wa mbinguni. Hivi vimungu mungu vya uongo uongo hivi vya wiziwizi hivi vinatumaliza na katiba mpya. Tusipofanya hivyo tumekwisha, tusipopata katiba mpya tumekwisha kabisa. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa amezungumza Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, mara baada ya kuweza kufanya mkutano katika Mwembe Yanga pale jiji la Dar es Salaam, ambapo alizungumza mambo kem kem ambayo mimi na wewe mtazamaji wa Baharia TV pengine tunaweza kujifunza baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa letu la Tanzania. Lakini wanasiasa ni moja kati ya mwanasiasa mkongwe kabisa Tundu Lissu ambaye ameendelea pia kupigania haki za Tanzania. Mimi ni Ezekiel Mtwele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakia wakati mwema na nikutakie siku njema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.